Oh yeah, tumerudi tena kwenye entertainment na hizi hapa ni stories ambazo zina make headline Tanzania pamoja na East Africa, na ninakuletea hizi. Mimi ni Brands TZ, nipo na story ambayo inawahusu Ali Kiba pamoja na mke wake Amina bana, msanii kutokea hapa Tanzania, lakini pia mke wake ni kutokea kule nchini Kenya, na ndio maana story hii imeonekana ku make headline sana. Sasa Amina leo ametujuza bana kwamba kuna kitu kama kinaendelea kati yake na Ali Kiba na inaonekana kama wameisha malizana, yani kwa sasa Amina yuko free. Hii ni baada ya kuposti kitu kwenye ukurasa wa Instagram pale na kutuonyesha kwamba kama ndege fulani hivi imetoka kwenye kinyumba, alafu yeye pale chini akaandika officially free, yani kwa maana kwamba kwa sasa ni rasmi kabisa yuko free. Mimi nilipoona hii story nikashtuka kidogo na kujiuliza ni nini ambacho kinaendelea kati ya mke wa Ali Kiba pamoja na Ali Kiba mwenyewe. Nikajaribu kupitia bana kwenye ukurasa wa Instagram pale wa Ali Kiba kuangalia labda kuna kitu na yeye ameposti kule, lakini nikakutana tu na picha zake nyingi nyingi ambazo ameziposti pale na zinaonyesha kabisa location ni kule Zanzibar, jiji fulani hivi la marashi ya karafuu wanasemaga hivyo. Sasa baada ya kuona posti hii ya mke wa Ali Kiba na imekuwa ni ghafla sana, nikagusanisha na kile ambacho alikiposti Vera Sidika siku chache ambazo zimepita kwamba amepata athari kutokana na kufanya surgery na akawashauri watu wasifanye bana, lakini baada ya siku chache akaachia ngoma bana, kumbe ile ilikuwa ni kiki na ilikuwa ni promotion ya ngoma yake hiyo ambayo kwa sasa ina zaidi ya views 300,000. Umeona. Sasa kwa upande wa Amina unaweza kusema labda ni kiki kumbe ikawa serious, au unaweza kusema ni serious kumbe ikawa ni kiki, kwamba kuna kitu ambacho kinakuja hivi karibuni, kwa sababu masuala ya kiki hapa East Africa imeshakuwa kitu cha kawaida sana, wasanii kuweka vitu vya yani vitu vingine vingine, alafu baadaye unakuja unakuta kile kitu hakiko serious. Sasa ndo nilichokihisi kutoka kwa Amina, na kama ni serious it means tayari wameshaachana na Ali Kiba, na kitu ambacho alichokuwa kikionyesha hapa kwamba officially is free, kwamba kwa sasa yuko free kabisa, anaonyesha kwamba tayari hadi talaka ameshapata na kwa sasa anaweza kuendelea na maisha yake, na Ali Kiba akabaki kama baba mtoto wake, wakashirikiana tu kwenye malezi, lakini hawana mahusiano ya kimapenzi tena kama mume na mke. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili ambalo mimi nimekuletea hapa hivi? Hii hapa ni Global TV bana. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao, lakini pia exclusive interview kutokea hapa. Mimi ni Brands TZ.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.